Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduka ya man awdahta lana subul alhidayah wa azahta an basairina ghashawat alghawaya. Wa nusalli wa nusallimu ala man arsaltahu shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira, wa ala al-ashabi alladhina hadaru al-awtan yabtaghuna al-fadla war-ridwan, wa ala al-ansari alladhina awaw wa nasaru wa badhalu li'izaz ad-din ma jama'u wa ma idakharu. Amma ba'd, ikhwatu al-iman, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, faqad faza al-muttaqun. Ha اليوم يوم مولد النبي صلى الله عليه وsallam. Siku ya leo ama siku kama ya leo ndiyo siku ambayo Allah ametuteremshia rehema zake kwa kumleta moja katika viumbe wa bora zaidi kuliko kiumbe kingine, na si mwingine mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo Hapana budi basi kuijua na kumfahamu na kufuata yale ambayo waliokuja nayo. Hiko ndio muhimu zaidi. Kila mtu anavyo vile anavyomwamini na vile anavyompenda, lakini sisi leo tutakumbushana limadha nuhibbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa nini tumpende mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, na zipi sababu gani zinatufanya sisi tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatta baadhi muslimin ama almu'minun yahtafiluna bimaulidihi, mpaka baadhi ya Waislamu ama baadhi ya waumini wanafanya sherehe na kufurahikia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Limadha nuhibbu Rasulallah, kwa nini tumpende Mtume wa Mwenyezi Mungu? Lianna hubbahu, kwa sababu kumpenda kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam tabaan limahabbati llahi taala, ndiyo yanaenda sambamba na mahaba ama na mapenzi ya Allah mtukufu. Ikhwatul iman, kila mmoja kila siku tunatamka sisi ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu anatamka shahada mbili kwa kila siku, zaidi ya mara moja mpaka zaidi ya mara 10 kwa siku. Haya kuonesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika kiungo maalumu kitakachokufanya kuingize katika imani. Wallahi, hakuna yeyote aliyoingia katika imani ya Kiislamu mpaka pale ambapo akamwamini Allah, na si Allah tu, na akamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kumpenda kwake kunaenda sambamba na kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwatul iman, kumpenda mtume kwetu sisi ni kitu lazima, wajibun, ni kitu lazima, sio kitu hiari. Kama ni hiari, basi isingeunganishwa katika imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema haitimii imani ya mtu, la yu'minu ahadukum, haikamiliki imani ya mmoja wenu, hata akuna, mpaka niwe mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahabba ilayhi, ndiyo anayempenda zaidi, min walidihi, kuliko baba yake mzazi, wa waladihi, na kuliko mtoto wake, wanasi ajmain, na watu wote. Ni hadithi thabiti, imethibiti kabisa. Kwa maana mapenzi yako wewe, wa kwanza kumpenda ni Allah, wa pili, na lazima ili yathibiti mapenzi yako ya Allah, basi lazima umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema haitotimia imani ya mtu mpaka umpende yeye kwanza kuliko baba yako, kuliko mwanao, kuliko chochote, kuliko iPhone yako, kuliko gari yako, kuliko chochote unachokipenda wewe katika huu ulimwengu. Ukiona wewe sasa unacho unachokipenda zaidi ya mtume, au una mtu unampenda zaidi kuliko mtume, bado wewe imani yako bado ni dhaifu, imani yako haijakamilika kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na si hivyo tu, Allah amesema katika hadithi al-Qudus, Allah atakapompenda mtu anamwita Jibril na anamwambia, inna Allaha yuhibbu fulanan, hakika Allah anampenda mtu fulani, faahbibhu, mpende. Na Jibril Anampenda na ananadi fi ahli samaa, anawaambia watu wote na vilivyo viumbe vyote vilivyo mbinguni, anawaambia inna Allaha yuhibbu fulan fa ahibbuhu, hakika Allah anampenda fulani na nyinyi mpendeni. Limadha? Ikiwa Allah anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa kaifa ana wa anta, vipi mimi na wewe? Vipi mimi na wewe tusione ni katika neema kubwa? Na kwa nini tusimpende ikiwa Allah anampenda? Ananadi kwa watu wa mbinguni wote, anawaambia mpendeni fulani kwa sababu huyo anapendwa na Allah, na wale wanampenda. Baada ya hapo, jala anaifanya kwa huyu mtu anayependwa na Allah alqubula, kukubalika, fi ahli al-ardhi, katika watu wa ardhini na duniani huwa anakubalika. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika viumbe ambavyo wanakubalika na wasiompenda. Ikiwa Makuraishi ana imani, lakini anaamini kabisa huyu ni katika kiumbe afdal kuliko mimi, kuliko mwingine. Limadha nuhibbu Allah, na kwa nini tusimpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini tumpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tumeona kwamba kumpenda kwetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika imani na katika ibada, sio ada. Ibada sio ada. Kwa nini tunafata? Kwa sababu Allah anampenda. Kwa nini sisi tusimpende? Na si hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimwengu au watu huwa wanampenda kila mwenye tabia mzuri. Sio ajabu mtu kutokea ukimuona muonekano wake na tabia zake, unasema kabisa bwana, mimi mtu fulani nampenda. Wakati mwingine mpaka kuelezea sababu washindwa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa ama Mwenyezi Mungu alimueleza, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Muhammad uko juu ya tabia njema, una tabia njema mno kuliko yoyote. Kwa nini sisi tusimpende ikiwa Allah amemsifia ni kiumbe chenye tabia nzuri zaidi, ni kiumbe chenye tabia bora zaidi? Fakaifa tusimpende ikiwa wewe inatokea mtu tu wa kawaida unampenda kwa muonekano wake na sifa zake, vipi ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam usimpende hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amemwambia ana tabia nzuri? Walau kunta faddan ghalidha lam faddu min hawlika, kama qala Allah. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingekuwa ni katika watu wenye tabia mbaya, ni katika watu ambao wana moyo mgumu, sio wenye kuwapendelea kheri wengine, watu wote wangemkimbia. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka watoto wadogo walikuwa hawamuogopi, mpaka watoto wadogo walikuwa wakimpenda. Kwa nini? Kwa huruma zake na tabia zake na mapenzi yake kwa watu. Fakaifa ana wa anta, vipi mimi na wewe tusimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa Allah mtukufu anasema laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan, hakika nimeteremsha neema isiyoisha. Manna tofauti, wanasema ahlul ilmi, tofauti na minna. Neema inaisha, lakini minna ama manna ni kineema ambayo haikatiki, na hilo linathibiti kwa wote ambao wanamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni neema hata kwa kufa kwake bado sisi ni neema, na tutakapofufuliwa, moja katika watu wa kwanza kutuombea sisi kuingia peponi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni neema ambayo haina mwisho, sio neema Uliojaliwa labda mke atakufa, mtoto atakufa, na akifa imeisha, mwisho wake utaenda kuulizwa ulimleaje. Lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini mtume bado ni neema kwetu sisi, kwa kuwa kwake hai, kwa kuwa kwake amekufa, na kiwa kikifufuliwa kwenda katika pepo ya Allah bado itakuwa ni neema ambayo haina mwisho. Ndiyo maana Allah akatumia laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasula min anfusihim, hakika Allah ameteremsha kwa waumini neema pale ambapo alipowateremshia neema au alipowateremshia mtume anayetokana na wao, anafanana nao, anaswali, anahisi njaa kama unavyohisi wewe, anaoa kama ulivyooa wewe, hakukosana na yoyote katika viumbe, bali mtume Allah akamleta hivi ili iwe kwetu ni kiigo. Usije ukasema yeye anaswali, mbona yeye ana miguu minne au yeye kadha. Ndio maana Allah akamleta anayefanana na sisi, tusije tukatengeneza sababu. Mabwana, kumpenda kwetu Mtume sallallahu alaihi wasallam nimeona katika imani, na pia tumeona kwamba ni katika kufuata mapenzi ya Allah. Ukiwa unampenda Allah lazima umpende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao watakaosikia maneno na kuyafanyia kazi. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, wa ba'd. Tumeona kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema kubwa kwetu sisi na ni wajibu kumpenda kwetu sisi, mpaka ikafikia haitimii imani kwetu sisi mpaka pale ambapo tutakapompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumwamini. Lakini si hivyo tu. Kwa nini tumpende? Min hirsihi, kutokana na pupa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili yetu sisi. Ilifika siku, wengine wanaelezea ahlul ilmi kwamba ni siku ambayo anaondoka katika ulimwengu wa dunia, alikuwa analia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza Allah, akamuuliza Jibril, kamuulize Mtume Muhammad au kamuulize Muhammad analia nini? Akaja kuulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakusema analia kwa sababu ya Aisha mimi, wala analia kwa sababu kadha, wala analia kwa sababu labda wanangu, na wala hakulia kwa sababu la, alisema ummata umma, ummati ummati, ummati ummati. Yeye alikuwa na hirsi, alikuwa na pupa ya kututakia rehma sisi kutoka kwa Allah. Fakaifa anta wa fakaifa wewe, vipi wewe, wa ana na mimi, mimi na wewe tunafanyaje? Tuna hirsu gani katika kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na ili tuoneshe hirsu zetu kweli, lazima tuzishike mienendo yake, lazima tuishike kwa maneno, kwa magego, kama alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, addu alaiha bin nawadhib, zishikeni sunna zangu kwa meno yenu ya matafunio. Maana usije ukashika kwa meno yako chongole, unaweza ukachana kitu kikaondoka. Kwa matafunio, maana yake shika kweli kweli. Hiyo ndio itakuwa neema ambayo haitokatika. Kwa nini? Sisi tulikuwa tunamfuata katika maisha yetu yote, hakuna hata siku moja fakaifa, siku ambayo wewe unaulizwa hauna chochote. Inawezekana kweli kujitahidi, lakini kwa mapenzi yake Na Allah akatuonea huruma, na kwa dua zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukaingia kwenye pepo yake. Min aina muhibbin rasulillah, wako wapi vipenzi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ili tuoneshe mapenzi yetu ya kweli, lazima tuhawishe, lazima tuwafundishe watoto wetu kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo maana wanazuoni walisema, mmoja alitunga kitabu kabisa kimeandikwa Alimu auladakum mahabbata rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wafundisheni watoto wenu kumpenda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu hii ndiyo neema kubwa. Hakuna neema kubwa yoyote zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio leo watu wanajua kumhurumikia baba yako, unamuonea huruma, mama yako unamuonea huruma, mkeo unamuonea huruma. Kwa nini? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kutufundisha namna gani watu waishi. Ndio yeye, wala si mwingine. Sote tunajua historia za makabila yetu nyuma, sio miaka mingi, wakati mwingine 50 nyuma chini huko kwenda chini, utakuta tabia mtu mpaka akifa, kuna makabila anawekwa, wanahama mji kabisa, wanahamia mji mwingine, wanamwacha yule aliyokufa. Lakini Mtume alikuja kutufundisha tuwastiri wale wanaokufa, tuwafanye hivi. Haya yote haya ni rehma kwetu sisi, lazima tumpende Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma rida an arba'ati kiram khususan minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali ibn Abi Talib radhiya karrama Allahu wajhah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wal ahya'i minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa aqimis salat.